Tembelea sawa sawa, eh? Ndio. Leo nimefanyaje? Umetutembelea. Nimekuja kuwaona kwa sababu ninawapenda sana. Wazazi wenu miaka yote wananiamini, wananipa kura za kutosha. Sasa na mimi nasema niwalipe nini wale wazazi? Kuwalipa wazazi ni kuwahudumia watoto wa kike na wa kiume. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa hiyo watoto wa kike wadogo zangu, watoto wangu, nataka nimekuja kuwatangazia, nimetenga bajeti ya milioni 100. Sawa sawa, eh? Hizi milioni 100 mimi na familia yangu na wadogo zenu wengine ambao ni watoto wangu. Watoto wangu waliniambia tumepata taarifa pamoja na madiwani wa viti maalum kwamba dada zetu wa jimboni kuna kipindi hawaendi shuleni kwa sababu ya changamoto za kiafya zinazowakabili watoto wa kike. Nikasema mimi na watoto wangu tutatumia sehemu ya pesa tunayolipwa kule bungeni kwa mwaka mzima nihakikishe na wahudumia watoto wa kike na wa kiume pia hatutawaacha kwenye michezo. Na leo nimekuja nina habari njema. Kwa hiyo sanitary pad hizo mlizozipata watoto wangu, mtaendelea kuzipata, zitaendelea kuja mwezi wa 4 tena, zitakuja mwezi wa 6, zitakuja mwezi wa 8 mpaka Disemba. Nitawahudumia mwaka mzima. Mimi ninachowaomba ni naam.
Ubarikiwe.
Wow, amina, ubarikiwe mama. Asante sana mdogo wangu. Kwa hiyo mimi ninachowaomba nyie ni kitu hichi.
Kimoja.
Muwe wazalendo kwa walimu wenu na shule yenu. Sawa sawa?
Ndio.
Muwaheshimu walimu na kuwatii
walimu.
Walimu na wazazi pia, mko sahihi. Nyumbani pawepo na utii na hapa shuleni pawepo na nini?
Utii.
Kuwahi vipindi na kuwa na nidhamu darasani. Sawa sawa?
Ndio.
Kusoma kwa juhudi na kusoma kwa kujitolea. Sawa sawa?
Ndio.
Elimu juu. Wanafunzi oye!